Bana Kusah, karibu sana.
Bwana, asante sana my brother.
Napenda the way ambavyo ukipewa nafasi ya kuimba unamuona kweli Kusah ni mwanamuziki, sio msanii.
Yo man. Yeah, sure.
Sijui kama mnaelewa vizuri.
Kweli kweli.
Unaiona hiyo vocal, unaziona punch, unayasikia maneno vizuri. Kuna namna umewahi kuanza kuwekeza kwenye kufanya muziki wa live kama ambavyo sasa hivi watu wengi ambao ni mastaa wakubwa wanawekeza huko wakiamini pia ni shows ambazo zinalipa, lakini pia ni shows ambazo zinampa mtu burudani.
Yeah. Yeah.
Yani mtu akitaka kuenjoy kwenye show anaona nikiimbiwa live napenda na enjoy.
Kabisa. Sure. Bwana, sio tu kuwaza, ndio muziki wa ndoto zangu sana tangu naanza muziki. So hata sasa hivi pia niko kwenye bidii sana ya kuliendeleza hilo, kwa sababu tumekuwa tunamisi vitu vingi sana huko kwenye live, kuna mazoezi, kuna nini. Ujue bwana, muziki sometimes ni kama mpira. Ukiwa pia ufanye mazoezi, kuna muda unaona kabisa mbona zile melody hazipo zile. Kwa hiyo muziki wa live ni muziki mzuri and I think hata mashabiki wetu wanauhitaji sana, kwa sababu playback zimekuwa too much. Kwa hiyo hiyo ni ndoto yangu na naifanyia kazi. Upiga kelele. Yeah.
Noma, mziki mzuri always unasimama kando ya makando kando yote ambayo unayajua.
Yeah, sure bro.
Kusah moja ya ahadi ambayo aliitoa ni kwamba endapo kama sio isipofanya vizuri ataacha mziki.
Yeah.
Umenielewa? Na mambo yakatokea hapo mengi katikati.
Alikuwa hajachanganya vitu kweli.
Umenielewa? Sijajua. Mimi nauliza hili swali kwa sababu ya lengo la hili project.
Yeah, sure. Yeah.
Kuna mwanetu yupo zake home kule, hawezi kufanya kila ambacho sisi tunakifanya kwa nguvu na mapenzi ambayo sisi tunayo.
Yeah.
Umenielewa? Kusah unamsaidiaga sana mwanetu.
Hadi.
Au vipi eh? Bwana Ali.
Yeah, sure.
Au vipi? Yeah, Ali bwana, uliahidi kwamba hii ngoma hii mapato na unyama utakaopatikana basi utakuboost ili uweze kumfanyia chochote kitu bwanetu na mambo yake yabadilike, yani yawe vile kama ambavyo ndoto za watu wengi wanatamani.
Sure, kabisa. Yeah. Kabisa.
So far so good, mapokezi ya wimbo yapoje? Na je, kwa hapa tulipo unaona ukitimiza ndoto ya Ali kupitia hii project na Harmonize?
Yeah. Oh, bwana, cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana. Unajua watu hawajui kwa nini nilisema vile. Sometimes ni attention to wasanii. Mimi naheshimu sana mashabiki zangu. And I think sina huo ubavu wa kuwakimbia kwa muda wote huo, lakini sometimes unataka ulete kitu kizuri, na ukiwa ushamuomba Mwenyezi Mungu ali kakuombea, umewekeza, Harmonize naye kakubariki. Unajua kabisa hata binadamu asemeje hapa hawezi kushindana na Mungu. Unajua kuna kitu ukifanya unajua kabisa hiki kitaenda, hata kama kisipoenda ni bahati mbaya. Lakini mpaka sasa hivi mapokezi ni makubwa sana. I think ngoma yangu ndo namba 1 sasa hivi nchini, lakini streams ni nyingi sana. Kwa hiyo rafiki yangu Ari, maombi yetu yamejibiwa bwana, na very soon na I think nisiongee watu wataona vingi.
Kwa vitu vitatokea.
Ukiwa unajiamini kweli kwamba hii ngoma hii isipo hit jamani.
Nitakuwa ina maana kwa sababu nitakuwa nimefanya vitu vingi kwenye mziki na unaweka hela, bora sasa ukafanya biashara kidogo, uangalie na familia.
Eh? Hakika.
Na sio mara yake ya kwanza Kusah kusema hivyo.
Atutisha kijana Bombuli inaelekea mganga wake anamsomeshea mtoto.
Wewe kuna watu sio tukusanyisha mtoto anajenga kule kwa mganga. Maana ukitoka utahamia humu.
Kwa hiyo bwana, hali yote atatimia inshallah.
Oh yeah, inapendeza kweli kweli.
Yeah.
Mimi Kusah nataka nifahamu nafasi ya marafiki katika maisha yako ni ipi?
Nafasi ya marafiki kwenye maisha yangu ni ndogo sana.
Marafiki, yes. Okay.
Mimi sina marafiki wengi, nina ndugu. Yaani nina marafiki ambao wameshavuka kwenye urafiki, wameingia kwenye ndugu. Sasa huu muda ambao umefika nikianza kutafuta marafiki, nitachanganya mambo. Kwa hiyo nafasi ya marafiki ni ndogo sana.
Oh yeah.
Ndio maana mimi muda wote niko peke yangu au niko na watu wa kazi, niko na hao ndugu zangu.
Yeah.
Kwa hiyo upande wa marafiki sasa hivi nafasi yao ni ndogo sana.
Ni ndogo sana.
Yeah.
Nimeuliza hivyo kwa sababu kuna wakati fulani ambapo penzi lenu ndo linaanza. Kusah atakuwa analelewa, Kusah atakuwa anafanywa hivi, Kusah atakuwa ameenda pale kwa auntie kwa sababu kidogo kuna pesa na pia na vitu vingine kama hivyo.
Sure.
Sasa nikataka kujua hiyo familia ambayo unaiita wewe ama ndo marafiki kwa wakati huo, na wenyewe walikuwa wanasimamia wapi kwenye hayo maneno yote ya mtandaoni, lakini wewe mwenyewe ukawa unajiulizaje?
Okay. Paka nimesema marafiki nimewavusha kuwa ndugu, maana yake wao wananijua sana. Unajua mtu mwingine akiona vitu afu anajua upambanaji wako, anaona wale wanaongea tu hawamjui mchizi. Kwa hiyo mimi washikaji zangu ndio maana naweka kwenye sekta ya ndugu, ni watu ambao nimevuka nao katika majanga yote.
Kabisa.
Yaani nimevuka nao sehemu zote, ninapoambiwa hivi niko nao, nikifanya hivi mpaka leo tuko pamoja, maskini ya Mungu. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Oh yeah. Good.
Aya, mimi nataka nikurudishe kidogo kwenye issue ya Tony wakati ameanza na ngoma swali la Ali kwenye ngoma hii.
Yeah.
Story ni nyingi mtaani na hata sisi kuna muda tulikuwa tunazipiga hapa, na hata wewe nikitizama caption yako ya leo kwenye kushukuru wa Tanzania, Kuna ushukurani fulani hivi kama zimekaa kifamilia, yani kama zimekaa ni familia ya Bwana Kusah ikimshukuru familia ya Bwana Konde, unanielewa bwana? Ni wazi watu wakisema kwamba mkeo mama watoto wako Aunty Ezekiel amehusika kwa asilimia karibu 80 kuhakikisha kolabo yako kati ya wewe na Harmonize inatimia. Watakuwa wako sahihi?
Asilimia.
Asilimia karibu 80 hivi. Yani mpaka tuitege, je, si tayari wewe wimbo unao, Kusah ni msanii anajua Kiswahili, huyu dakika studio anamaliza, lakini tunampataje Harmonize?
Yeah.
Tunakaa vipi? Mke wangu ni rafiki wa Kajala, kwa hiyo ndo
Kajala.
Inakuwa easy, eh?
friend with benefits, friend with benefits.
Okay, mke wangu ana mchango mkubwa kwenye collab, lakini si sababu ya sisi kufanya collab. Mimi na Harmonize tunafahamiana kitambo sana, yani kitambo kabisa. Kwa hiyo we are family, hata kabla kina Kajala hatukuingiza kwenye familia yetu na vitu kama hivyo, tunafahamiana. Lakini kwa sasa hivi pia Aunty na Kajala wamekuwa ni watu ambao wako karibu na ni ndugu wa muda mrefu. Kwa hiyo nikisema wamechangia kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu kwanza tunatengeneza audio, tunapanga mikakati, tulikuwa tuko wanne mpaka tunafanya audio tuko wanne, tunashoot na video tuko wanne. Kwa hiyo nikisema kachangia, maana yake ile motisha na kila kitu, yeye pia alikuwa kando, lakini mimi na Harmonize tumebarikiana kwa sababu ya muziki wetu na maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu mimi nina kipaji kaka.
Yeah.
Sasa ningekuwa siwezi kuimba, Harmo asingekubali kufanya na mimi kazi.
Kwa changamoto.
Kwa hiyo nahisi hicho ni chanzo kabisa na mengine yakafuata.
Oh yeah, safi.
Kipaji. Speaking of kipaji.
Kabisa.
Kipaji miongoni mwa watu ambao no doubt kwamba ni waandishi noma Tanzania. Kusah uko pale na umeanza kuandika kabla hatuja kuona kwenye hii sura ya uimbaji.
Yeah. Kweli.
Harmonize miongoni mwa wasanii ambao tunaijua peni yake noma kabisa.
Sure. Noma.
Hasa hasa akiwa anamuimbia Kajala. Hapo ndo anachanganyikiwa kabisa Konde Boy.
Hivi ndio uliniambia sikio kwamba akitokea pembeni anakuwa kama mpanzu.
Umeona? Nyie wote ni watu noma sana kwenye uandishi.
Yeah.
Natamani kujua the session wakati mnaandika, mlikuwa wanne, wewe unaandika unamuona kabisa Aunty Ezekiel huyo hapa. Hamu anaandika namuona kabisa Kajala huyo hapa. Ni watu ambao mnawafeel. Zilikuwa ni freestyle kwa sababu ni watu ambao wana vitu vingi mnaweza mkaongelea.
Yeah, sure.
The session mnawazoea.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni rahisi au ilikuwa ni ngumu wewe kuandika, yeye kuandika mkiwa na watu wenu karibu? The situation ilikuwaje?
Okay, ujue kwanza, ujue Harmo kachangamka sana. Tofauti na mimi yani, Harmo kachangamka sana. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye hata wife anajua wakiwepo kina Kajala sijui nini, yani kuna ka comfortable fulani nakosa, yani unajua ile. Yani mimi nina kale ka aibu fulani hivi. Kwa hiyo ilikuwa noma sana kwa upande wangu, lakini huwezi amini baada ya kuamua tu kwamba hebu tufanye bana. Tulifanya kwa muda mchache sana. Hamna mtu alishika kalamu wala daftari. Tulifanya kama dakika 45 tu. Yeah, kama dakika 45 tukaua session. Kila mtu akamekamilisha na hamna hata aliyerudia kitu. Yeah.
Kwa lugha rahisi, sasa hivi in hip hop tuna hii competition ya freestyle.
Yeah.
Ni kwamba Kusah na Harmonize kama sio mlifanya freestyle hamjaandika.
Hatujaandika kwa sababu ukisema kuandika tumeshika daftari, si ndio maana yake unavyomaanisha? Hatujaandika.
Kutunga yani kwamba hapa nikiweka huu mstari no.
Kapa tungefanya hivi mstari huu. Hatujaandika. Hatujaandika.
Ni freestyle tumekuja.
Ni ile tu vivi afu unasikia hii? Hiyo kali ingiza. Bwana hiyo noma hiyo. Tukamaliza nyimbo hivyo. Hamna hata aliyesema eti mwanangu mstari huu akatoka nje. Sijui hebu kwanza subiri. Hamna.
Sasa Konde kwa sababu hii ni ngoma yangu, hebu ngoja niandike kwanza na utakuja.
Subiri kwanza subiri. Hamna, hamna.
Mimi nataka nifahamu hiyo freestyle kwa
Yao yao.
Yeah.
sababu iko very interesting.
Noma.
Ni Hamo yeye na Kajala walikuwa na safari zao mkakutana studio ama mlipigiana simu kama jamani leo sisi tuna session tafadhali sana tukutane studio?
Okay, hii safari ilianzia kwenye boti. Tukaenda kwenye boti kwa na mambo yetu wenyewe.
Okay.
So baada ya hapo mimi na Hamo tulipanga collab muda mrefu sana. So Hamo akakumbushia kwamba mwanangu ile collab tunapanga kila siku haitokei.
Yeah.
Mimi ndio nikamwambia baya basi itokee, usikile ndo muda sahihi huo. Kina mama nao wakasupport, baya tufanye.
Kina mama.
Okay. Ndio.
Kina mama maji ya kwanza, kina mama basi.
Wakasupport kina mama, tukapanga session, ilikuwa ni kesho yake, tukaingia studio na nzuri kwa shanda hadi instrumental kwa bwana Kuki.
Okay.
Kwa hiyo ikawa tu rahisi, nikamvuta Kuki, tukaingia tukaua.
Hebu tuondoke. Kuna
Na nilienda na mama pia.
mama lazima uhusike.
Huyo mama jamani.
Sasa speaking about mama, na hapa tulikuwa pia tunazungumzia kuhusiana na issue za kwanza. Lesa kwa sababu ni mama alikuwa anatueleza namna mama maji ya kwanza anavyokuwa, yukoje kiakili nini. Nikasema hatari sana. Na kumekuwa kuna hiyo story na hata kwenye mitandao pia ilikuwa inaendelea story ya bwana, ndio mmefanya muziki, mmewaimbia wapenzi wenu, mmekuwa na wapenzi wenu, kwenye kurekodi na wapenzi wenu, hadi kwenye video na wapenzi wenu.
Sure.
Jamani, hii kitu vipi? Hii nyimbo ni kwa ajili ya wapenzi wenu au sisi? Umekutana nafikiri na hivyo vitu vingi sana.
Sana, sana.
Kuna namna fulani hata hao wanaojiita wachambuzi walikuwa wakichambua na nini.
Wameongea sana.
Ilikuwa inakukata hivi kwa namna moja ama nyingine kuona kama mbona watu kama hawa wanaona kama sio sahihi wakati sisi tunapanda just for the love.
Una
Ha?
Tuambie kwa nini wametumia wapenzi wao wakina mama kwenye video, kwa sababu hata kama umeona sasa kazi hiyo?
kina mama maji ya kwanza. Kama mlivyosema wenyewe tu.
Wewe Kusa najua tunakana mama. Wewe ukisikia huyu mwanamke maji ya kwanza ni nani? Alafu endelee na ile swali, nijibu tu chapu, yukoje?
Mimi sijai kuuliza wala kutaka kujua, lakini nikiambia tu maji ya kwanza kwa tafsiri yangu haraka haraka, yani ni mwanamke fulani hivi wa moto. Yani noma, kusikia maji ya kwanza yani kama inatafsirika hivi, yani hatari.
Hatari. Ni nani alileta huu msemo jamani? Naomba aliyeleta huu msemo tuonane.
Sio lesa huyo.
Tafadhali, naomba aliyeleta huu msemo nionane naye. Kuna namna nahisi mimi na yeye tunaweza tukaongea.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.